Luka 18 tusomee mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu alipeana mfano wa maombi ya kusalisha. Nazungumzia ujumbe unaitwa ombi la kusalisha, sababu Wakristo wengi wamesembea wakati Mungu ako tayari kuwabariki, na wanapoomba wanaomba wanachoka, hawaombi maombi ya kusalisha. Leo nimekuja kukufunza jinsi ya kuomba maombi ya kusalisha. Tuende mbele za Bwana kwa kusomewa.
Luka mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi 8. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mfano wa Farisayo na mtoza ushuru.
Bwana Yesu ainuliwe. Yesu aliongea maneno haya sababu alitaka tuwe na ufahamu kwamba kuna maombi ya kusalisha, maombi iliyo na imani na maombi yenye bidii. Bwana Yesu ainuliwe. Na Wakristo wengi wanaombanga, lakini wanaomba maombi machache sana na wanachoka, na kile kinafuata ni complaint nyingi. Nimeombea hii jambo haijaenda through, nimeomba sana sijaona matunda. Nataka kuambia Mungu Baba yetu ni mwaminifu, na Kristo wake aliyetununua alitununua kwa haki na alitununua kwa dhamana kubwa, wala hakutununua ili tuwe wa kufinyiliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ametupa mfano akasema kuna mama aliyemwendea kadhi, na huyo kadhi alikuwa mgaidi sana, hakuwa na wajali watu. Lakini mama yule mjane akazidi kumwendea kila asubuhi, anamwendea kila asubuhi, amwendea. Siku moja kadhi huwa anasema, hata kama sijali watu, lakini huyu mama ananisumbua, nitamtimizia ili asije tena, nitakutimizia ili uache kuja hapa kila siku. Na Kristo anatuonesha nini? Anatuonesha tuwe kwanza tuna imani, sababu huyu mama aliamini siku itakucha na huyu kadhi mgaidi atanisikia. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hakukata tamaa, kwa sababu alikuwa na imani. Kuna maombi mengi sana yanaombwa na Wakristo lakini hayana imani, na si vyema kuomba kama uamini. Bwana Yesu ainuliwe. Kama uamini kupokea hicho kitu, usiombee hicho kitu, wacha maombi. Lakini kama unaamini nitapiga mbio mpaka nikipate, ingia kwa maombi na usikate tamaa. Na Yesu anatufundisha kwamba ikiwa tutaamini kabisa bila kuangalia ni nani ama challenge gani. Unajua yule mama angeangalia fulani alimwendea hakutimiziwa, fulani alimwendea hakutimiziwa, fulani alimwendea akafukuzwa, fulani alimwendea hakumuona. Lakini yeye alisema mimi naamini atanishughulikia. Na kwa hivyo aliamuka kila siku kwenda kwa kadhi, akamwambia mimi niko hapa, naomba unishughulikie. Lakini kadhi yule anaonekana pamoja na kuwa ni mwenye kichwa ngumu, alifika siku akasema, huyu mama sasa ndiposa nimuondoe hapa asije kesho, nitamtimizia. Basi yule mama kwa kuamini kwake na kwa kutia bidii kwake akatimiziwa.
Wewe ni Mkristo mpendwa, una jambo unalotaka Mungu akutendee, lakini hawezekane jambo lile unalosalisha hauna matunda ya kusalisha jambo lile. Sababu maombi lazima uwe na matunda. John 15 inasema tusavyo sana, tusavyo sana, tutakapomuomba atatujibu. Bwana Yesu ainuliwe. Huenda una jambo unataka Mungu akutendee, lakini kabisa katika ulimwengu wa roho hauna matunda. Nitakuambia hivi, omba kwa imani na usiangalie maombi ya mtu mwingine, sababu kuna mwingine hata si kuomba atainua mkono aseme nashukuru Baba sababu hilo na nimeamini na umenitendea, na atatendewa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini sahau kwamba yule ni mtu ambaye ako na matunda maybe kwa Mungu na ana imani kubwa kwa Mungu. Na wewe sasa unaona hayo mambo ndiposa ujenge imani ya kwako, sababu Kristo anataka kila mmoja awe anaweza kuaccess, kuingia na kupokea na kutoka. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna Wakristo wengi sana wanategemea watumishi wa Mungu waingie, wawachukulie, wawaletee. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini vizuri uwe na nyayo zako, sababu Yesu alipo msalabani na pasia ya hekalu ikapasuka, ili kila moja anapopiga goti apate kibali na aweze kusikika na aweze kumwendea. Bwana Yesu ainuliwe. I'm here to encourage you. Have an encounter with God. Kubali kumwendea Bwana. Kubali kumwamini, ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu wa kuaminiwa. Nimemwamini wala sijuti. Na kwa hivyo nimekuja kukuambia, alitufia msalabani, akabeba machungu yetu ili sisi tuwe huru. Unapoamini na uombe kwa imani bila kukoma, bila kukata tamaa, siku moja utakuja na ushuhuda kwamba yeye ni mwaminifu na amenitendea. Jina la Bwana liinuliwe. Ambia jirani, wacha kukata tamaa. Anajibu maombi. Mwambie usikate tamaa. Anasikia maombi ya watakatifu. Usikate tamaa. Anakujua. Alikufia. Alibeba msalaba kwa ajili yako. Anakufahamu vile anafahamu pasta. Usikate tamaa. Haleluya. Wakristo wengi hawajiamini kwamba wanaweza kuomba na kusalisha. I'm here to tell you, unaweza kuomba na usalishe. Ambia jirani, unaweza kusalisha. Ana alisalisha, aliomba usiku mzima, alidhaniwa kuwa ni mlevi, lakini asubuhi alisalisha. Ambia jirani yako, Ana ndiye alisalisha, sio mumewe. Haleluya. Mwambie inawezekana kwako. Hii jambo la Wakristo kukata tamaa kwa maombi ni mbaya sana na inafurahisha shetani sana. Shetani wakati anaona umeanza ombi, baada ya siku mbili tatu umekata tamaa na umeanza kucomplain, anafurahia sana, anafurahia sana. Nataka kuambia manunguniko iliangamiza wana wa Israeli 600,000 jangwani, hawakuingia Kanaani, lakini watoto wao wakaingia kwa sababu walimdoubt Mungu, wakanugunika, wakakosa imani na Mungu. Hata kama wingu ya Mungu ilikuwa hapa, Mungu alikuwa karibu na wao. Na Musa mtumishi wa Mungu alitenda miujiza mikubwa, lakini pamoja na hivyo wakakata tamaa, wakakosa imani, wakanugunika. Mkristo, usinugunike. Kristo ametupia. Kristo alitufia sisi, alitubebea msalaba. Kristo amebeba dhambi zako, amekufanya kiumbe huru. Kristo ameteswa kwa ajili yako ili uwe na nguvu ya kumwamini Mungu na kumwendea Mungu. Ambia jirani, mlango wa kwako umefunguka, usikate tamaa, muendee Mungu, ni baba yako. Haleluya. Kitabu cha Yohana 1:12 anatuambia, na wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. You are the son by the power. Not only by the choice, but by the power you are the son. And by the power you can pray, and if your prayer can be answered by the power.
Bwana Yesu ainuliwe. Maombi yako inaweza kujibiwa kwa uweza, sababu ulifanyika mwana wa Mungu kwa uweza. Haleluya. I'm here to encourage you to pray. Haleluya. Omba, ombea jamii yako, ombea nyumba yako, ombea mume wako. Ana aliomba. Ombea watoto wako. Wacha kuchoka ati umeombea mtoto bado unaona ni mlevi. Omba, sema Baba, nitaacha hii ombi atakapoacha ulevi. Usikate tamaa, salisha. Usiwe Mkristo ambaye hana matunda. Ombea hiyo jambo mpaka lisaliwe. Salisha hiyo biashara, uiombee mpaka ipanuke iwe olosera. Bwana Yesu ainuliwe. Usikate tamaa kuombea maisha yako. Usikate tamaa kuombea ndoa yako. Usikate tamaa kuombea watoto wako. Usikate tamaa kuombea biashara yako. Usikate tamaa kuombea kazi yako. Usikate tamaa kuombea bosi yako. Na usiombee bosi yako vibaya. Muombee abarikiwe, upate kibali kama Yusufu. Alimtendea bosi yake mema hata kama mke wa bosi yake alimdhulumu. Aliendelea kuwa na mawazo mazuri. Bwana Yesu ainuliwe. Siku moja aliwatawala. Ombea bosi yako mazuri na ujifunze kutenda kazi nzuri. Pesa zako zisiwe pesa za kukula tu na tumbo, siwe pesa pia za kutumikia Mungu, siwe na sehemu katika ufalme. Bwana Yesu ainuliwe. Wekeza kwa ufalme wa Mungu kwa maombi, kwa saka na kwa shukurani na kwa mwili wako. Bwana Yesu ainuliwe. Ambie jirani usikate tamaa. Tusomee kitabu cha Wakolosai 4 mstari wa 2. Wakolosai 4 mstari wa 2. Tunazungumzia maombi ya kusalisha.
Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2. Dumuni sana katika kuomba,
Dumuni sana katika kuomba,
mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna manunguniko mengi na makelele mengi, na hujawahi kesha siku moja kwa maombi, hata kwa nyumba yako. Uanguke hapo mesani, uambie Mungu, leo sipandi kitandani, niko hapa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kesha nikiomba na kusoma neno. Bwana Yesu ainuliwe. Dumuni katika maombi, kesheni mkiomba, kuomba na kushukuru. Usiwe mtu wa kunungunika, bali uwe mtu wa kushukuru Mungu. Hakuna, ikiwa kabisa umeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yako, hakuna jambo bala linalotendeka litakaokwea kukudhulumu. Linaweza anza kutendeka, lakini halitakwea kukudhulumu, halitafanikiwa kukuweka chini. That's why you are supposed to thank God. Bwana Yesu ainuliwe. Siri moja nimepiga vita hii nayo ni kushukuru Mungu. Nimeshukuru Mungu kuliko kuomba. Bwana Yesu ainuliwe. Maombi ya kukesha na kushukuru yanalipa. Unaweza kushinda adui wako rahisi sana ikiwa utakuwa na moyo wa kushukuru Mungu. Jina la Yesu liinuliwe. Alitufia msalabani, alitubebea dhambi zetu, alituweka huru. Uhuru huu tuutumie kuokoa. Tuokoe kwanza maisha yetu kwa maombi, na tuokoe maisha ya watu wetu kwa maombi. Tulilie Mungu kwa sababu ya zile madhabahu za jamii za kwetu ambazo zinaendelea kunyonya watu wetu, na tukatae na tulale tukiomba usiku na mchana, na hakika Mungu ulipa. Tutaona mazao, tutaona mabadiliko, tutaona Mungu akitenda. Bwana Yesu ainuliwe. I'm here to tell God is faithful. Huo Mungu wa Israeli ni baba yangu, ni mwaminifu wa kuaminiwa. Yeye ulipa. Kesheni mkiomba na kushukuru. Leo nataka kuwaombea neema ya kuomba, sababu kuna watu wengi ambao ni wasembe wa kuomba, wasembe wa kuomba. Ukitaka mpitane na watu, uwaambie tunafunga na kuomba. Watu wanatoka kanisa wanakuja wakati hiyo maombi itakuwa imeisha. Kuna watu waoga wa kuomba, lakini hakuna kitu kitamu kama maombi. Leo nitakuambia maombi ni njia ya communication between you and God. Kama vile unakuja na communicate na mimi, pastor, napitia hii na hii, nahitaji msaada wako.
Prayer is a communication between you and your Father. And you need to believe in this communication because this communication pays. Hii mazungumzo yako na Baba ulipa. Mazungumzo yako na Baba usalisha. Hii mazungumzo yako na Baba uleta. Ombea maisha yako. Ombea maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiona sehemu fulani umeanguka, usianzie sehemu ya pili kabla hujaombea, ujue sehemu hiyo nilianguka kwa nini. Bwana Yesu ainuliwe. Ingia kwanza kwa maombi mpaka usalishe ili uende sehemu maeneo ya pili. Bwana Yesu ainuliwe. Kuomba na kuwa na saka za kushukuru huwa kuna faida kubwa sana kwa Mkristo. Tuangalie kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18 na 19. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit of the Lord. Isaia 1 mstari wa 18, 19. Tunazungumzia maombi ya kusalisha.
Isaia mlango wa kwanza mstari wa 18 na 19.
Ndiyo.
Haya, njooni tusemezane.
Njooni tusemeshane. Huyu ni Mungu anasema. Kwa hivyo Mungu amekutengea ukurasa wa kusemeshana na yeye kupitia maombi.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Haleluya.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kuna watu wanamtoroka Mungu sababu anaona ametenda dhambi, anajihisi dhamiri yake ako kwa dhambi kubwa. Lakini mlango umefunguliwa. Njooni tusemeshane. Hata kama utakuwa namna gani, I'm willing to listen your word. Mwendee Bwana, kuwa msujaa wa kuomba. Zungumza na Mungu mambo ya kwako. Mwambie Mungu, nilidanganya na ninasikia dhamiri inanistaki, nisafishe, niwezeshe kuacha uongo. Using'ang'ane kusema nitaacha kudanganya. Kuna watu wanajipiga kifua wakisema hii nitaacha, nitaacha ukahaba, wacha tuone. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kuacha asipokusaidia Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Utakapomtegemea huyo utaacha na atakusaidia kuacha. Hauwezi wacha kudanganya asipokuwezesha kuacha, mpendwa. Hauwezi wacha usingizi asipokusaidia. Kwa hivyo enda umwambie Bwana, usingizi umenilemea, naomba unipe kushinda usingizi, naomba unipe kuomba. Atakupa. Usiseme wakati huu nitaomba mpaka wanitambue. Wakati huu naomba Kristo niwezeshe kuomba, nipe neema ya kuomba. Wewe ni muweza wa kuomba. Uliomba Getsemani, uliomba usiku na mchana Misaituni. Nisaidie, nipe neema ya kuomba Yesu. Asipokupa neema ya kuomba, huwezi wewe. Na ni vizuri kila Mkristo ajue kwamba ana uwezo wa kutenda lolote pasipo Kristo kumwezesha. Hilo ni la kweli kabisa. Kwa hivyo siku hata moja usijipige kifua kwamba nitahubiri. Asipokuwezesha yeye kuhubiri, hautahubiri, bali utapeana maneno tu. Yeye ndiye uwezesha, yeye ndiye hutumia vyombo. Kubali kuwa chombo na umwambie sina uwezo, ila nahitaji msaada wako. Mlango umefunguliwa. Bwana anasema njoo tusemeshane. Usihofu. Dhambi zako unahitaji kushinda ukishare na watu. Unahitaji kumwambia Mungu, mimi huyu hapa, nimekuja, nimetenda hili na hili, yananihukumu. Naamini Yesu alifa msalabani ili anioshe dhambi zangu. Naomba anioshe na nitakase. Naomba Baba unipe neema ya kushinda dhambi za mwili na kushinda mambo haya. Naomba Bwana nisianguke kwa mtego huu tena ukaninasa, bali nikaunase. Naomba unipe nguvu ya kuomba. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Is there somebody wanaweza sema nimesikia jambo? Simama uombe na Bwana Mungu atakupa nguvu. Na maanisha jiamini na umwamini akusaidie. Fungua ukurasa wa kuzungumza na Mungu. Usiruhusu mtu kuzungumza na Mungu kwa maisha yako kwa mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida yashughulikie. Baba wetu wa mbinguni ako tayari kukusikiza. Yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Na pasia ya hekalu ilipasuka ili aweze kusikia ombi la kila moja. Wakati ule kabla halijapasuka alisikia ombi la kuhani, Lakini sasa anaweza kusikia ombi lako ukiwa kazini, ukiwa kwa gari, ukiwa unasafiri, ukiwa unatembea, ukiwa uko miguu, ukiwa unafanya kazi, omba. Zungumza na Bwana. Ambia jirani, zungumza na Bwana, anakusikiza. Tuangalie kitabu cha Luke 11 verse 8. Luke 11 verse 8. Tunazungumzia maombi ya kusalisha.
Luka mlango wa 11 mstari wa 8.
Ndiyo.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Hiyo ni mfano mwingine Kristo alifunza kuhusu maombi. Na akasema ikawa rafiki yako hataki kukupea kile andao kupea, lakini kwa sababu umebisha mlango sana na umemuomba sana, itambidi sasa akupee ndio uondoke, na atakupea kande na vile ulivyoamini. Kwa hivyo anasema hapo chini, nanyi mtakapoomba, yeye ni mwaminifu, atawatimizia. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kuambia kwamba kuna maandiko mengine lakini hatutayasoma katika kitabu cha Wafalme. Elijah alikuwa na mwili kama mimi na wewe. Kitabu cha Waebrania kinatuambia, lakini aliomba, mbingu ikafunga miaka 3.5, na akaomba. Kwanza napenda hapa sasa, anaomba baada ya kuoa manabii wa Baali, ako pale mlimani anaomba sasa ile mvua ije. Bwana Yesu ainuliwe. Anaomba, anamwambia mtumishi wake Elisha, enda uangalie. Anaangalia, anakuja amwambia, hakuna kitu. Ambia sawa. Bwana Yesu ainuliwe. Anaomba tena. Kuna wakati chairman amesema alienda kanisa fulani wakati alikuwa Laikipia, na mchungaji alikuwa akifanya deliverance, na wakati aliomba akaona ifanyiki, akatandika huyo msichana akisema wewe ni maroho ya kujifanya. Lakini Elijah hakufanya hivyo. Elijah alipoambiwa hakuna kitu, alipiga magoti tena, akaomba, akaomba, akaomba. Na ukumbuke Elijah anaomba, huyu naye amesimama hapa kingojea kutumwa. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kuna mtu anaweza omba akipata umesimama hapo akasirika, wala kulime kofi. Bwana Yesu ainuliwe. Elijah aliambiwa hakuna, akapiga magoti tena, akaomba, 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 akamwambia enda mara ya pili. Akakuja akamwambia hakuna dalili. Elijah akapiga magoti mara ya tatu. Angalia, mara ya tatu akaomba, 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 akamtuma tena, akamwambia enda angalia. Akakuja akamwambia hakuna kitu. Elijah akapiga magoti mara ya nne. Haleluya! Akaomba, akaomba. Huyu jamaa amesimama hapa, akamtuma tena, enda angalia. Kaja akamwambia mara ya nne hakuna kitu. Elijah akapiga tena maombi magoti mara ya tano, akaomba, akaomba, akaenda akaangalia, akakuja akamwambia hakuna. Mara ya sita akaomba, akaomba, akaenda akamtuma, akamwambia hakuna kitu. Elijah akapiga magoti mara ya saba. Hey, mara ya saba. Tunahitaji neema. Ambia jirani, tunahitaji neema kubwa. Tunahitaji moyo mkubwa kwa maombi. Haleluya. Mara ya saba anakuja mwambia, nimeona kitu kadogo kadogo kama mkono wa mtu. Akamwambia basi, yani huyu jamaa ana imani kama ako kako kama mkono wa mtu kanatosha. Akamwambia basi ende umwambie mfalme apande farasi sasa akwee kabla mvua haijamnyeshea. Bwana Yesu ainuliwe. Na hapo chini kuna kitu inanifurahisha na inanishangaza. Sijawahi kuwa nafikiri wakati mmoja wasee tutakuwa na debate, tutakapokaa debate ya Biblia na utaanzisha hiyo, Mungu atusaidie. Tuzungumzie hiyo mambo tuone namna gani. Barikiwa sana my dear. Sababu ako kawingu ka mkono, mfalme ameambiwa aondoke, akaondoka. Maandiko inasema hakufika, mvua ikamgonga ya mawe tena. Lakini hapo chini anasema Elijah akakunja shuka akapita mfalme akiwa kwa gari ya farasi, akaona kaupepo. Bwana Yesu ainuliwe. Aliona kareso kanapepea angani, na yeye ako na gari ya farasi, na Elijah ako mguu. Hiyo kitu inanishangazanga chairman. Elijah ako mguu, mfalme ako kwa gari ya farasi, lakini alipitwa na Elijah, akaona kaleso kwa anga kanapepea. Elijah akiwa ameenda ile mbio ambaye na mvua iliwagonga. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kawingu kalikuwa kama mkono.
Wewe una doubt maombi yako na umeona assignment ndogo, umeona dalili ndogo. Unabii umetolewa hapa kwamba leo nimeshindaniwa hiyo jaribu, nami nimeshuhudia kwamba nimeona jambo la ajabu kwamba siumwi. Bwana Yesu ainuliwe. Na ninaamini it's over. Mungu amekupea dalili ya ushindi na bado hujapokea. Uamini. Imani ni muhimu katika muombaji. Ambia jirani, maombi inataka imani. Usiombe na ukose kuamini. Elija ameambiwa kawingu kako kama mkono wa mtu, na akamwambia mwambie mfalme akwe asinyeshewe, sababu hiyo ni mvua. Lakini hawakufika in the kingdom of Samaria kabla haijanyesha. Bwana Yesu ainuliwe. Je, utaomba? Bwana Yesu ainuliwe. Je, utaamini? Na Mungu akikupa dalili, utatiki kwamba maombi imejibiwa, ama utangojea ukurasa mzima ukuje? Bwana Yesu ainuliwe. Elijah aliona kabunge kwa mkono, akasema amesikia na ametenda. Amini mpendwa, baada ya maombi. Jambo lingine, ukiomba tuliza, tulia peke yako, usikize mbingu. Ukisikia dhamiri yako inaamini, inawekwa kwa imani fulani kwamba Mungu amesikia maombi, anza kushukuru kwa maana Mungu amesikia. Do not doubt your prayer. Ondoa doubt kwa maombi yako. Ondoa doubt kwa kusikia Mungu. Ondoa doubt kwa kunena na Mungu. Nena na yeye na uamini amesikia, na ile saini atakupea uiamini. Bwana Yesu ainuliwe. Salisha kwa maombi. Unajua watu wengi pia wameomba lakini wakapewa sign wakakosa kuiamini. Sio hiyo maombi ikadhata. Sasa kudhata na Kiswahili utasema Ha? Kiswahili kama ijulikani na Kisungu? Yeah? Hey. Hakuna neno ya kudhata kwa Kisungu? Ha? Barren. Barren. Eh? Can work. Your prayer can barren. If God gives you sign for your prayer, na hukupokea hiyo sign, ambia jirani, it's good to receive the sign of the Lord. Mwambie baada ya maombi, sikiza Mungu, na ukipewa jambo liamini, usidauti Mungu, kwa maana ujibu maombi. Simama mahali uliko nikuombee.